Kaparosatalaba ekapariataradada jatatapakapo rakakatoliata. Ni kama Paulo na Sila wakiwa kwenye gereza walipokuwa wakiomba, Biblia inaniambia mambo matatu yalikuwa yanatokea. Misingi ya gereza ilikuwa inatikisika. Unapoomba na huyo mtu, misingi inatikisika, inaachia, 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 inaachia. Ni wapi amefungwa? Ni wapi hajatoka? Anatoka. Shatata rakakaya epapapapa rakakatota zapapapalia. Baba yangu alikuambia hapa ya kwamba kutoka ni kuamua. Amua kutoka. Shandarata rapapapapa rakakata. Uliyemshikilia mpaka amevuka mipaka. Kutoka ni kuvuka mipaka, ni kuhama. Mwamishe, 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 mwamishe. Atwende naye, atwende naye, atwende naye. Rapalata. Hicho kiwango cha maombi hatunaenda kingine. Hama, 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 hama. Malaika akamwambia, huyo unayemtafuta hayupo hapa, amepaa, ameondoka. Na jiwe, angalia, kaburi liko wazi, hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo hapa. Hatuna hama, hatuna hama. Hama naye, hama naye. Ngome za familia azimwachie, hama naye. Magonjwa ya kujirudia rudia yamwachie, hama naye. Piga kelele weomba, piga kelele hapo, piga kelele hapo. Rapokoparia eparakatwata esataliata rakakatwa. Sauti yako ni silaha yako. Piga kelele, zile kelele za kuangusha Yeriko. Repalasai eparatai etelekata ekapaliada eparatata ratatata. Piga hiyo kelele tena. Yes, Yesu, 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 Yesu. Urakatwa apwatekepa zeteketelia apariakata rakakakaka rakakakaka rakakakaka. Baba yangu wakati anahubiri akakwambia ya kwamba hakutoka ni vita, hakutoka ni vita. Piga, piga ukiwa umemshikilia, piga hizo ngome za miaka na miaka, hizo ngome, piga, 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 piga. Amrisha vifungo kwenye miguu yake viachie, vifungo kwenye mikono viachie, vifungo kwenye akili viachie. Rakakatatata. Hakuna aina za vifungo. Kuna vifungo ambavyo vinamzunguka mtu na kuna vifungo ambavyo viko ndani ya mtu. Amrisha viachie, amrisha viachie, amrisha viachie, amrisha viachie, amrisha viachie. Pasuka. Ndio hivi hivi waliomba kwa ajili ya Petro, ndio hivi hivi kanisa liliomba kwa ajili ya Petro. Hakuomba kwa bidii, hakuomba kwa bidii. Weka maana usichoke. Hakuomba kwa bidii, weka maana usichoke. Kwa jina la Yesu. Musa alipochoka waliishika mikono yake, omba naye tena. Mandakataraba eparatalaba ekapariata reketelia, katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 25 na 26. Na nikuonyeshe mambo matatu hapa, tunaenda kuomba tuyaharibu haya matatu kwa jina la Yesu. Matendo 16 mstari wa 25 na 26. Makabalia satala dada repelekata, mstari wa 25, mstari wa 25 anasema, lakini panapo usiku kama huu wa leo, ulikuwa ni usiku kama huu wa leo. Anasema hawa miamba miwili, Paulo na Sila, walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Watu wengine walikuwa wanaoshangaa. Achana na wanaoshangaa, achana na waliolala, achana na aliyelegea, Mstari wa 25 anasema maombi haya yanapofanyika huwa mambo yanatokea ghafla. Ghafla vifungo vinaachia. Ghafla ghafla miujiza inatokea kwa jina la Yesu. Anaongea mambo matatu hapa. Anasema la kwanza, misingi ya gereza ikatikisika. Ipo misingi mibaya kwenye familia. Anasema misingi ikiharibika, mwenye yake afanye nini? Kuna misingi mibaya ya kuharibu. Kuna misingi mibaya ya kuharibu. Jambo la pili anasema, na mara hiyo milango ikafunguka. Hili ni jambo la pili linatokea. Tunapoomba majira haya tena, milango inafunguka. Ya biashara inaachia, ya ndoa inaachia, ya kazi inaachia, milango ya afya, ya safari za kimataifa inaachia. Na jambo la mwisho anasema vifungo vya wote walioko mahali hapa, vifungo kwenye afya, vifungo kwenye uchumi. Na nikusikia ukipiga kelele, sema Yesu, sema Yesu, usiku wa leo misingi lazima iachie, malango lazima yaachie, vifungo lazima viachie. Anza kupiga kelele, amrisha misingi kuachia. Leo hakuna gereza linabakia halijavunjwa. Leo tunavunja, leo tunavunja, leo tunavunja. Rakakatatata, rapakapapapa, rakakatwa, epakapapa, epratatata, ropokopopo, rakakatata, rakatata. Achia, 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 achia. Aparataya, rakatayata, ekatoriata, ratata, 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 ratata. Apiga kelele hapo. Sayaya, watoto wako wanaachiliwa. Rabadabadabada, zatalabaradaba, epakatata, rakatatata, rakatatata, ikapariata, rakakai. Gereza, gereza, achia, gereza, achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia. Gereza la magonjwa, gereza la uchawi, gereza la mauti, gereza la umaskini, achia, achia. Hilo gereza la watu kuzalia nyumbani, achia. Sema achia, sema achia. Anasema wale wenye nguvu wanachukua kwa nguvu. They take it by force. They take it by force. They take it by force. Parekatelikapa epranteketeliata. By force, by force, by force. Achana na huyo, niangalie mimi, niangalie mimi. Sema achia, sema achia. Luka sura ya 11. Baba yetu amesema tunatoka kwa maarifa. Kama ulikuwa unasikiliza, alisema tunatoka kwa maarifa. Luka 11 mstari wa 21 na wa 22. Tunatoka kwa maarifa. Mahali pengine anasema wenye haki watapona kwa maarifa. Maarifa yanaleta wokovu, yanaleta uponyaji. Anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake ni wakuu wa familia au maroho ya giza na wale makuhani wa familia. Anasema ilindapo nyumba yake vitu vyake vi salama. Mstari wa 22. Hapa napenda, anasema lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye, ambaye ndio wewe ninayekuona hapa unayeomba usiku wa leo, wewe ni mwenye nguvu kuliko huyo aliyefunga familia. Wewe ni mwenye nguvu kuliko huyo aliyeufunga ukoo. Sema natoka. Anasema lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye, jambo la kwanza ni atakapomwendea. Hao watu tunahitaji kuwaendea, makuhani wa kifamilia wanaoshikilia vifungo vya magonjwa kwenye familia. Watu wanakufa na umri mdogo, watu wanazalia nyumbani, watu hawasomi, biashara zinakufa, wanaanza matajiri, wanamaliza maskini. Hao watu sema nawafyeka kwa jina la Yesu. Anasema atakapomwendea na kumshinda, ushindi uko upande wetu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Ralapata. Lakini sio kushinda tu, na kumnyang'anya silaha zake zote.
Na kumnyang'anya silaha zake zote. Tunawanyang'anya silaha zao. Silaha ya magonjwa achia, silaha ya ndoa za mitara achia, silaha ya umaskini achia. Sema achia katika jina la Yesu. Rakatalaba. Anasema silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Jambo ambalo nataka tufanye, Farao alikuwa ni mwenye nguvu wa Misri, aliyowashikilia watu wa Israeli, na alikuwa na moyo mgumu. Farao haelewi maneno ya kawaida. Farao anaelewa mapigo. Ndio maana alipigwa pigo la kwanza, akapigwa pigo la pili, akapigwa pigo la tatu, akapigwa pigo la nne. Farao anaelewa mapigo. Sema napiga, napiga. Nataka tukapige mara 10 mpaka Farao ameachia. Farao haelewi lugha nyepesi nyepesi. Ukiwa unaomba uwanja wote huu ni wako, piga, piga. Ukiangalia kule kwenye familia kuna maroho ya elewe elewe, piga. Ni uone mkono wako ukifanya kazi. Inua mkono wako wa kulia juu, sema kila Farao popote ulipo na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na kuanzia sasa ninainua pigo la kwanza juu yako na kupiga kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga. Rakapapapapo sapwatatapa. Omba kwa kutembea, unaweza ukatembea mpaka kule nyuma ukaenda. Apiga hapo, apiga hapo, apiga hapo, apangua kwenye ile miti yao, hatunaiendea kwenye ile miti yao, kwenye hayo makaburi hatunawajia na viti vyenu vya enzi. Napiga, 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 napiga. E Farao, uliwashikilia watu wa nyumbani kwangu, na kujia kama moto, na kujia kama moto, na kupiga, na kupiga, na kupiga. Rapakatata, rakakatwata, rapakatwate, epekepelio, eprakatayo, rekekato, rekekato, rekekato. Hiyo sauti siibanie. Mapariatelio, eprepeliata, rekepapoa, hapapapapapa. Katika jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Inua huo mkono juu tena, sema kwa jina la Yesu. Hili ni pigo la pili ninalileta juu yenu, wachawi wa familia, popote mlipo, washirikina wote wa familia, popote mlipo, nainua upanga wa Bwana, nainua upanga wa Bwana. Ninapoushusha, nakata vichwa vyenu, nakata mikono yenu, nakata miguu yenu. 1, 2, 3, sema napiga, sema nakata. Wakati, wakati, wakati. Makola pai, sioni hiyo mikono ikiwa fyeka, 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 fyeka. Anasema kwenye Isaya 27 mstari wa kwanza, kwa upanga wa Bwana ulio mkubwa, ulio mkali, ulio na nguvu. Isaya 27 ule mstari wa kwanza, nakata, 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 achia, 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 achia. Nainua rungu la Bwana juu yenu, napiga, napasua, pasua, navunja vunja, napasua, pasua, napiga kwa jina la Yesu. Inua tena juu. Nataka tupige roho za vifo vya mapema. Watu wanakufa kila mwaka, wanakufa kwenye umri mdogo. Hili ni pigo kwa ajili yao. Hiyo roho ya mauti kwenye familia, hatunainulia moto wa Bwana. Safari hii ukishusha, ni radi inashuka, ni moto wa Bwana unashuka. Mandarakataya. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Hiyo sauti sisikii, sema katika jina la Yesu. Ninapokwenda kushusha mara hii ya tatu, napiga roho za ajali, roho za mauti, roho za vifo vya mapema, napiga, ziachie maisha yangu, ziachie familia yangu, napiga, Napiga hapo, nikuone ukipambana, nikuone ukipambana. Yesu alikufa akiwa kijana ili wewe usife mapema. Yesu alikufa mapema ili wewe usife mapema. Asiwaoni wanawake wanaopambania ndoa zao, asiwaoni wanawake wanaopambania familia zao. Wako wapi akina Esther watakaopambania familia zao? Makapaliata eparikatolia eprakatalapa satatatata ratatatata ratatatata yakatwatekete erakakatwa. Vifo vya mapema kwa njia ya ajali, napiga, napiga vifo vya mapema kwa njia ya magonjwa, napiga. Achia, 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 achia. We roho ya mauti unaiwala ndugu zangu, na kujia huko ulipo, na kulipua kwa moto, na kulipua kwa moto, na kulipua kwa moto katika jina la Yesu. Pigo hili nataka ukapige Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 19. Baba yetu alisomea mistari miwili mwanzoni, kama ulikuwa unasikiliza kwa makini. Mstari wa 19 anasema hivi, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hata wapa ruhusa. Mungu anajua. Anasema la hata kwa mkono wa nguvu. Farao anaelewa mkono wa nguvu. Inua mkono wako wa nguvu juu. Inua mkono wako wa nguvu juu. Mkono huu ukishusha unatandika. Unatandika wote misingi yote ya giza ambayo inawapa nguvu makuhani wa giza kwenye familia yako ili waendelee kushikilia watu. Tunapokwenda kushusha, huu ni mkono wa nguvu wa kushusha. Tunawaangusha, tunaibomoa misingi yao. Sema katika jina la Yesu, kwa sauti, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, huu ni mkono wa nguvu, huu ni mkono wa nguvu. Ninapokwenda kuushusha, navunja vunja misingi yote ya giza inayowabeba umakuhani wa familia. Nashusha chini kila roho ya giza kwenye familia inayosimamia maisha ya watu wangu kwa jina la Yesu. Shusha kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Ariakatala baba shakateliata. Sikiliza, nisikilize. Nisikilize ili usiombe kivivu. Ili usiombe kivivu. Haya maombi tuko vitani. Vitani ukitulia mahali pamoja adui anakushambulia. Wakati mwingine anza kukimbia mpaka kule nyuma urudi. Wakati mwingine unakimbia unaenda hivi unarudi. Wakati mwingine unakimbia vyovyote unavyoweza, usitulie mahali pamoja. Ukitulia mahali pamoja utasinzia. Ukitulia mahali pamoja hujaamua kutoka. Walioamua kutoka wameamua kuvuka mipaka. Wameamua kwenda zaidi ya pale walipo. Walioamua kutoka wameamua kuhama. Ndivyo tulivyoambiwa usiku wa leo. Amua kuhama. Hata unavyoomba usikae mahali pamoja. Hama. Ukiomba hapa kidogo nenda kule nyuma. Ukiomba kule kidogo ombea hapo. Hamia pale. Sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa kila nguvu ya giza inayonishikilia mahali pamoja naipiga, naipiga kwa jina la Yesu. Nikuone ukiomba. Ratalabakate sapelikatalapa epakateliata erakatwate eteketelepo sateliakapa rakakatwate eperiata ratatata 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 twash imparikatolia repelekatwata. Kwa mkono wa nguvu napiga, napiga, napiga kila farao na kuangusha, napindua viti vyenu vya enzi, napindua, pinduka, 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 ripakapa, rikakato, epalakatio, eseteliata, rakatwate, ratatata, ratatata, napiga. Tunaenda pigo lingine. Tunaenda pigo lingine. Nipeleke mstari wa 20. Nipeleke mstari wa 20. Mstari wa 20. Haya ni maandalizi ya kutoka. Kutoka kunahitaji maandalizi. Mstari wa 20.
Mungu anasema nami nitanyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye ni mpaka ajabu zote za Mungu zimetokea. Safari unapiga kwa ajabu zote. Kwenye ajabu za Mungu kuna hao watu wafilisike. Farao alifilisiwa na vitu vyake. Farao alifilisiwa kila kitu. Tunaituma hiyo roho iwatafune. Tunawatumia. Unapopigana maombi kama haya, unapaswa kujua kila kitu kiko upande wako. Hali ya hewa iko upande wako, upepo uko upande wako, ardhi iko upande wako. Musa aliambia ardhi ipasuke, ikawameza wale waasi. Musa aliwaambia upepo, upepo ukaja ukapasua bahari. Musa aliita moto wa radi na mvua ya mawe ikashuka juu ya nchi ya Misri. Musa aliwaita chura, chura akashirikiana naye, panzi na nzige wakashirikiana naye. Unapoomba maombi kama haya, unapaswa kujua kila kitu kipo upande wako. Jua liko upande wako kama alivyokuwa upande wa Elisha. Kwa jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, kwa ajabu zote wapigwe. Kwa jina la Yesu, kwa ajabu zote wapigwe, wapigwe. Anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga hizo ajabu, hizo ajabu hatunaziachilia. Rakapariatata, rakateliakapwata, repekepepepelio, rakakatotata, rapapapapa, rapapapapa. Bwana, tunafungulia ajabu zako kwenye hewa, ajabu zako kwenye ardhi, ajabu zako kwenye anga, ajabu zako kwenye mazingira, ziwapate, haziwapate, haziwapate. Rakakatwa, rakakapalia, epakatolia, zapolia kate.
Hallelujah. Yes, Lord.
Bwana amekupa kupendelewa na watu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Bwana amekupa kufadhiliwa na watu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kibali cha Bwana kipo juu yako kwa jina la Yesu. Kibali cha Bwana kipo juu yako kwa jina la Yesu. Na kwa sababu ya kibali, watu wakupe vitu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nasema watu wakupe kwa jina la Yesu. Kutoka sura ya 12 mstari wa 35 na 36. Mungu anarudia maneno haya haya. Anasema wana wa Israeli wakafanya kama leo na Musa, wakataka vyombo vya fedha na kuombea Mungu vyombo vya fedha uvipate kwa jina la Yesu. Chochote ambacho unataka unapata kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kama ni kazi umepata kwa jina la Yesu. Kama ni ndoa umepata kwa jina la Yesu. Uchumi umepata kwa jina la Yesu. Kama hujawahi kushika vyombo vya dhahabu, nenda ukashike kwa jina la Yesu. Anasema wakataka vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi. Mstari wa 36. Kumbuka hapa wa Misri walikuwa wamefiwa, walikuwa kwenye msiba. Hata watu wakiwa na shida watakupa wewe kwanza kwa jina la Yesu. Watakupa wewe kwanza kwa jina la Yesu. Nasema watakupa wewe kwanza kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 20. Nani kutamkia baraka nyingine kutoka hapo? Baraka za Mungu zimejificha kwenye neno lake. Anasema Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii? Akasema namna hii mwanangu, akasema kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Nataka nikuombee kila unachokifanya upate matokeo kwa wepesi kwa jina la Yesu. Upate matokeo kwa wepesi kwa jina la Yesu. Upate matokeo kwa wepesi kwa jina la Yesu. Na sio tu kwa wepesi, na sio tu upate upesi, lakini pia upate kwa wepesi kwa jina la Yesu. Upate kwa wepesi kwa jina la Yesu. Upate upesi kwa jina la Yesu. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza hasemi Bwana Mungu wako amenifanikisha, anasema Bwana Mungu wako amenipa. Mungu wa baba yetu tunaye ambaye anatuongoza kundi hili mahali hapa, na mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Peter Maenge, huyo Mungu anaweza akamfanikisha mtu. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wa watu hao akupe kwa wepesi kwa jina la Yesu. Akupe kwa wepesi kwa jina la Yesu. Akufanikishe kwa jina la Yesu. Usikwame kuanzia leo. Usishindwe kuanzia leo. Usizuilike kuanzia leo. Katika jina la Yesu. But yes, kwa Kiingereza anasema, and he said, because the Lord thy God brought it to me. Maana yake Mungu aliniletea. Mungu akuletee.
Mungu akuletee. Kama ni kiwanja, Mungu akuletee. Kama ni kazi, Mungu akuletee. Kama ni wafadhili, Mungu akuletee. Kama ni fedha, Mungu akuletee. Kama ni fursa, Mungu akuletee. Katika jina la Yesu. Mwanzo 21 mstari wa 19. Hii ni baraka ya muhimu sana. Huwezi ukaondoka bila kuwa nayo. Mungu akishakutoa kwenye utumwa, lazima afungue macho yako kule unapoelekea, macho yako yaweze kuona fursa. Mwanzo 21 mstari wa 19 anasema Mungu akamfumbua macho naye akaona kisima cha maji. Ukirudi kuanzia mstari wa 17, alikuwa amekata tamaa ya maisha. Mtoto anakufa na kiu. Anasema Mungu akasikia sauti ya kijana ya mtoto, akamtuma malaika kama ambavyo amemtuma usiku wa leo. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, Bwana afungue macho yako kwa jina la Yesu. Bwana afungue macho yako kwa jina la Yesu. Bwana afungue macho yako kwa jina la Yesu. Fursa zilizojificha wewe utaziona kwa jina la Yesu. Nasema utaziona, utaziona, utaziona kwa jina la Yesu. Anasema Mungu akafungua macho yake akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba, akamnywesha yule kijana. Mungu afungue macho yako yaone njia za maongezeko. Mungu afungue macho yako yaone njia za ukuaji. Mungu afungue macho yako yaone njia za kuinuka. Mungu afungue macho yako milango iwe wazi kwa jina la Yesu. Cha mwisho nataka nikutamkie Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11. Kuna jambo la muhimu hapa. Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Safari kwa sababu tumetoka, malango yako yanakuwa wazi. Tunavyoongelea malango, ndoa ni lango, uchumi ni lango, afya ni lango, kwenda nje za nchi ni lango, kufanya biashara na wazungu ni lango, akufanya mambo makubwa ni lango, kujulikana ni lango, habari zako kuenea ni lango. Na yafungua malango yako kwa jina la Yesu. Kwa neema ya Bwana iliyo juu ya madhabahu hii, tunafungua malango yako kwa jina la Yesu. Kwa upako ulioko juu ya mababa zetu hao, nafungua malango yako kwa jina la Yesu. Milango ambayo adui alikuwa amekufungia tumeifungua. Kama ilikuwa ni milango ya kazi imefunguka. Kama ilikuwa ni milango ya uchumi imefunguka. Milango ya uzao wa tumbo imefunguka. Milango ya uzazi imefunguka. Nasema milango ya kwenda nje ya nchi imefunguka. Imefunguka, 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 imefunguka kwa jina la Yesu. Anasema nayo haitafungwa mchana wala usiku. Ifikie mahali miamala inaingia hadi ukiwa umelala. Malango yako ya fedha hayatafungwa mchana wala usiku. Ifikie mahali unaingiza hela usiku na mchana. Nasema utaingiza kwa jina la Yesu. Utaingiza kwa jina la Yesu. Utaingiza kwa jina la Yesu. Nasema utaingiza kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho nataka nikutamkie. Kila watu wanapotoka kwenye utumwa lazima Mungu awape nguvu ya kumiliki. Kumbukumbu la Torati sura ya 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 ule mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 8. Mungu anawaambia, anasema kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo. Anasema mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi muivukiayo. Tumetoka mahali tumeingia mahali. Upande ulioingia pokea nguvu ya kumiliki. Pokea nguvu ya kumiliki. Pokea nguvu ya kumiliki. Pokea nguvu ya kumiliki. Pokea nguvu ya kutawala. Usiwe chini uwe juu tu. Usiwe chini uwe juu tu. Usiwe chini uwe juu tu. Uanze kukopesha mataifa. Uanze kukopesha mataifa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba, naomba nitamke la mwisho. Isaya 60 ule mstari wa 3. Kuanzia leo hawatakujia watu wa kawaida tu. Wafalme watakujia, mawaziri watakujia, watu wakuu watakujia, marais watakujia, watu ambao ulikuwa unataka kuwaendea watakujia. Wakujie, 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 wakujie. Sema amina ya nguvu. Wakujie. Anasema na mataifa wataijilia nuru yako. Watu wa kawaida, mataifa ni watu wa kawaida.
Watu wa kawaida wanahitaji kuona nuru, lakini wafalme hawaji kwa sababu wameona nuru. Anasema wafalme wataujilia mwanga wa kuzuka. Wafalme wanajilia watu walioinuka.
Na kuinua kwa jina la Yesu. Na kuinua kwa jina la Yesu. Na kuinua kwa jina la Yesu. Wafalme wakuone kuanzia leo. Wafalme wakuone kuanzia leo. Sema amina ya kwanza ya nguvu, amina ya pili ya nguvu, amina ya tatu ya nguvu, amina ya nne ya nguvu, ya tano ya nguvu, ya sita ya nguvu, ya saba. Amen.